Na kwingineko, viongozi kutoka eneo la magharibi wamependekeza kurejelewa kwa ujenzi wa mabwawa yaliyokwama kutokana na mila na desturi za zamani miongoni mwa wakazi wa magharibi. Wamesema hatua hii itasaidia kudhibiti mafuriko magharibi, ambapo ni mojawapo ya maeneo ambayo huathirika zaidi. Robert Malala anaarifu.
Kiongozwa na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa, gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya na gavana wa Busia Sospeter Ojaamong wamesema kwa suala la mafuriko ni janga kubwa kwa wenyeji wa magharibi na taifa la Kenya kwa jumla. Hivyo basi kuwepo na umuhimu wa kutafutiwa suluhu la kudumu. Waziri Wamalwa amesema kwa njia ya kipekee kusuluhisha utata wa mafuriko ni kujenga mabwawa katika kaunti za nyanda za juu na vizuizi vya kudumu maeneo ya Budalangi, Funyula na maeneo mengine yanayoathirika.
We didn't speak for the people of Budalangi wakati tulikuwa tunasema tujenge damu huko Tongaren. Wakati tumesema tujenge damu huko Lugari, watu wa Kakamega wakasema, "Ai, we didn't speak for the people of Budalangi because we were not the people of Budalangi." It's no longer a Budalangi issue, it is no longer a Busia issue, it is a Western issue, it is a Kenyan issue, and it's not even a local issue, it's a global issue. Ndio leo tuko hapa tukihimiza kama viongozi wanaotoka maeneo haya ya kwamba kuna mwanamuziki ameimba vindu vichenjanga. Sasa tunataka watu wetu pia wa change attitude yao. Tukisema tunahitaji damu Lugari, tunahitaji damu upande wa Webuye, tunahitaji damu upande wa Tongaren, sio ni kwa sababu eti ni ya watu wa Lugari tu. Hizi damu zitatusaidia wote, the region, watoto wetu na generations to come.
Turudi pale pale, tuone zile project ambazo tunazo, zile zilikuwa zimepangwa, zinaendelea vile ilikuwa imepangwa, kwa sababu wakati ule ilikuwa shida ya Budalangi peke yake. Mnaona saa hii Western Region yote na Nyanza yote tuna shida hizi za maji.
Wakiongea katika eneo bunge la Budalangi wakati wa hafla ya kupeana chakula cha msaada na vifaa vingine vya kimsingi kwa waathiriwa wa mafuriko hayo, wamesema kuwa ni sharti kaunti za eneo hili kuungana ili kupata suluhu haswa kwa wenyeji wa Budalangi.
We want to call out to our people in Western, wakubali, wapeane nafasi, haya mabwawa yajengwe, hizi dikes, permanent dikes, vile Mheshimiwa Wanjala, tunaomba hata wakati huu mgumu tufikirie na tukubali hizi dikes zijengwe, tupeane mashamba Lugari, tupeane mashamba, damu ijengwe, na hata Tongaren tutaenda na hawa viongozi.
Aidha, Gavana Oparanya ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana nchini amesema kwamba ni sharti serikali iweke kwenye bajeti mpango wa kutatua swala la mafuriko na nzige baada ya utata wa COVID-19, mbali na kuwatafutia waathiriwa wa mafuriko Budalangi mashamba mbadala.
Tuna hii inaitwa post COVID economic strategy that inapangwa. It should not be only for COVID. It should involve the floods. It should involve hiyo nzige ambayo iko kule juu. Recovery program, hizi vitu zote ziwekwe pale, alafu serikali itafute pesa so that we have a lasting solution. Otherwise mwaka enda mwaka rudi, tutakuwa tunakuja hapa tunaongea vile vile, utakuwa unaletea watu chakula. How shall we sustain this disruption? Wale ambao walikuwa wamejenga nyumba za kudumu tena watafute pesa kwenda kujenga mahali pengine, au waanze kujenga upya. Viongozi wote, na vile mnajua sisi tuko chini ya Lake Economic Bloc.
Kwa upande wake, Gavana Busia Sospeter Ojaamong amesema kuwa ni sharti magavana nchini kuungana ili kutafuta njia bora ya kukabiliana na majanga ya mafuriko na nzige nchini.
Tutafute donors. Lazima serikali kuu ichukulie hii jangwa la Budalangi kama ile ya COVID-19.
Wanjala, ukiwa kwa bunge huko, ikiwa mna allocate pesa kwa COVID, mjue hii pia is worse than COVID. Tuweke pesa tununue mahali. Siku zingine pia kitu kama ikitokea kama hii, msiende kwa mashule, lakini muende mahali tunaweza settle nyinyi. Kwa hivyo tunaenda ku reverse priorities katika county, tuone ya kwamba we should address the issues that affect the people.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa habari hiyo. Na mtazamaji, kumbuka leo ni siku spesheli.